Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Billionaire TV, jina langu ni Man Bilio. Kama hii ndiyo mara yako ya kwanza kututazama, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Leo tupo na kampuni ya mtandao wa kijamii inayojulikana kwa jina la WhatsApp. WhatsApp ndiyo mtandao kwa sasa ambao unatumika sana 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 katika kufanya mambo tofauti tofauti kama vile biashara, mawasiliano na mengine mengi mengi. Sasa hivi karibuni kampuni hii ya mtandao wa kijamii ya WhatsApp imetoa taarifa ya kutoa milio kwenye baadhi ya magroup ambayo watu watakuwa wamejiunga. Wengine wanaweza wakasema kwamba kama vile wanataka kuzuia kuwepo kwa magroup, lakini sio hivyo kama ambavyo wengi wamekuwa wakisema. Kampuni hii ya WhatsApp imesema kwamba inataka iwe ndiyo kampuni ya mtandao wa kijamii ambayo sio yenye usumbufu sana. Na tunafahamu kwamba magroup mengi ukiwa umejoin, umejiunga kwenye magroup tofauti tofauti, kuna kuwaga na message nyingi sana ambazo zikiwa zinaingia na zote zikiwa zinatoa sauti, basi inakuwa inakera sana. Yani kila message ikiingia unapata taarifa, kila message ikiingia unapata taarifa, na huo unakuwa ni usumbufu ambao hauepukiki kwa sababu kwenye hayo magrupu wewe ndio umejiunga, na hivyo inaweza ikakulazimu wewe uweze kuleft yale magrupu ili utoe usumbufu huo. Na kutokana na hilo swala, kampuni hii ya WhatsApp imesema kwamba inataka ifanye WhatsApp iwe ndiyo kampuni ya mtandao wa mawasiliano usiokuwa unaboa, yani usiokuwa unakera. Na kwa kusema hivyo, wametoa taarifa kwamba katika kila group ambalo lina watu zaidi ya 256 watakuwa wamezuia milio, yani watakuwa wamemute notification, na messages zikiwa zinaingia huwezi kuona chochote mpaka utakapokuwa umeifungua application hii ya WhatsApp. Na WhatsApp pia wameboresha kwenye masuala ya magroup, na hivi karibuni wametoa taarifa kwamba wataongeza idadi ya watu ambao watakuwa kwenye magroup, na kutoka 256 ambayo ndiyo ilikuwa ni ukomo hadi kufikia idadi ya 1024. Kwa hivyo kutokana na watu kuwa wengi kwenye hayo magrupu, kampuni hii ya WhatsApp imesema kwamba katika magrupu haya ambayo watu watakuwa wamejiunga hakutakuwa na mlio wowote ule, yani messages zitakuwa zinaingia na zitaendelea kuwa kimya hadi utakapokuwa umefungua WhatsApp. Lakini wamesema kwamba kama mtu ataamua kufungua mwenyewe kwa kuridhia, basi ataweza yeye mwenyewe kuweka notification alafu zitakuwa zinafika kama kawaida, lakini wao wataweka automatic kwamba hakutakuwa na mlio wowote kutoka kwenye makundi ambayo yatakuwa na watu 256 hadi 1024 kama ndio ukomo wake wa WhatsApp. E bwana, mimi ni Man Billion na hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha comment yako. Billionaire TV, let your mind talk.